Taarifa zinazofungamana na kilimo ni kwamba wakulima na waliokuwa wafanyikazi wa kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias walizua vurugu baada ya maafisa wa polisi kujaribu kuwazuia kuandaa mkutano wa kujadili mustakabali wao kufuatia mabadiliko ya uongozi kwenye kampuni hiyo. Wakizungumza kwenye majengo ya kampuni hiyo, wafanyikazi hao wameitaka serikali kuingilia kati kuhakikisha kuwa wamelipwa malimbikizi ya mishahara yao. Aidha, wanadai mwekezaji wa sasa amekiuka sheria za leba kwa kuwaajiri raia wa kigeni kufanya kazi walizokuwa wakifanya katika kampuni hiyo.
I really wonder why the legal process cannot be given time to ensure to it that before this particular investor comes in, the employees' arrears are taken into account, the farmers' welfare is taken into account. Because you cannot tell me that you are plowing cane within the nucleus when the farmer has not been brought to table to see to it that he's also farming.
Unga yenye nimekula saa hizi, uji tu ndio watoto wamekunywa. Saa hii kwa nyumba wanawake wetu wote wametoroka. Oparanya tumepigia kura kwa miaka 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 enda miaka rudi. Tafadhali tafadhali, investor mmoja anakuja, tuna receive ya kwamba akuje atuokoe.
Na hata tunaona kwamba sisi ni wafanyakazi. Hata mimi hii ni cheti nilichosomea chuo cha ufundi kapewa na Kenya National Examination Council, lakini alipoingia kwa wiki 2 ambazo amekuwa hapa, ameitisha wafanyakazi kutoka India. Je, inamaanisha kwamba sisi wa Kenya hatujahitimu au vipi?
How sure are we that this company will ever run again, especially the diffuser? All the turbines, power mill, everything, the opinion of the company is down. Why is he dismantling? And the steam pipes, who told him that they are faulty? They can only be checked when the factory is up and running.
We need our money. We have families, our arrears. Please, Uhuru Kenyatta, wherever you are, don't abandon us.